J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Sawa, habari yangu mimi bwana, tuna discuss habari za michezo hapa, tetesi ambazo zinaendelea sasa hivi. Wewe ni support wa timu gani?
Mimi mnyama rafiki yangu.
Simba Sports Club.
Mnyama mnyama.
Sawa sawa, wanyama sasa hivi mmekuwa mnatamba sana bwana, lakini vipi hatuoni jezi mpaka sasa hivi?
Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mpangaji na mwenye nyumba ni vitu viwili tofauti.
Kwa nini?
Mpangaji na mwenye nyumba ni vitu viwili tofauti. Kwa sisi ni wenye nyumba. Kwa mpangaji lazima tufuate masharti ya mwenye nyumba. Unaona bwana? Kwa hiyo Simba wana utaratibu wao. Wengine wanakurupuka tu. Unaona bwana? Kwa sababu gani? Mimi kwa mwaka nishachukua bilioni ngapi? Bilioni 2 tayari. Kwa hiyo namwangalia sana lini atanifanyia nini mimi. Lakini yule mwenzangu mimi ana nini? Anaungaunga tu, bora katoa ili kwamba adunduze kibubu chake. Kwa hiyo mimi namsubiri Sunderland anifanyie vitu vyangu. Kwa hiyo utaratibu ni kawaida kwenye nyumba.
Sunderland anasema amekwama kama vunja bei. Mpaka sasa jezi bado.
Kukwama ni mtazamo. Kukwama ni mtazamo. Kukwama ni ndugu yangu ni mtazamo kwenye soka, kwenye ushabiki wetu wa Simba na Yanga. Lakini utaratibu wa mwenye nyumba na mpangaji, mpangaji lazima afuate utaratibu wa mwenye nyumba.
Wewe umiko Young Africans mpaka mpya mtaani.
Msikie. Wewe niambie, jezi ina shanga. Jezi ina shanga, jezi na game ya watoto. Sasa wewe ni jezi hizo? Kwa sababu jezi ya kwanza ametoa nani? Nasari. Ina maana watoto wa alfabeti Nasari, jezi ya kwanza ile. Jezi ya naona bwana, jezi ya pili ametoa mtoto kashakuwa Nasari, anachezea game. Jezi nyingine wanakuwekea shanga. Njano, nyeusi, blue. Niambie jezi wewe sema mwenyewe. Ile ni jezi au
Kwa wasubiria jezi zenu.
As tumsubiri on the one. Sunderland.
Sawa sawa.
Tunamsubiria.
Nyie mngependa jezi zenu ziwe shilingi ngapi nyie? Maana wana Yanga wanatamba wanasema wana pesa.
Sasa pesa tudunduliza kibubu, mimi nishachukua changu tayari. Bilioni 4 nishachukua kwa miaka mingapi nishachukua B4 tayari nishachukua.
Sawa sawa.
Sasa yeye anatoa jezi, anaanza kuungaunga mtaani.
Sawa sawa. Usajili lakini unauonaje mwaka huu ndani ya Simba?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kuna kitu kimoja kweli tumefeli na hatukufeli. Kwa sababu gani? Mimi nakupa 100% wachezaji wametimiza majukumu yao msimu uliopita, 100%. Nikwambie kwa sababu gani? Ukiangalia magoli yetu tumekwenda tumemaliza msimu tuna goli ngapi? Msimu.
Goli nyingi sana. Simba ndio klabu inaongoza kwa goli nyingi.
Ukiangalia tumekwenda nani? Robo finali. Ina maana kama Simba ingefeli, isingeongoza magoli, robo finali. Hapo ndo tumefeli. Lakini wachezaji wamefanya kiwango chao vizuri. Tatizo linakuja umakini wa uongozi wetu. Basi waliofeli. Lakini kama viongozi wangesimama na wachezaji, tungefanya jambo, tungefika nusu finali.
Sawa sawa.
Sababu game ya nyumbani ile ndio imetuua sisi. Kwa hiyo usajili mwaka huu umekuja ni vizuri.
Sawa sawa. Kwa msimu huu amefaulu. Kuanzia hapo amefaulu.
Wamefaulu. Sasa waje wapambanie jezi ya Simba kama sisi ambavyo tunavyowathamini wachezaji wetu, tunavyonunua jezi yetu.
Sawa sawa. Usajili wa mchezaji gani umeufurahia sana pale Simba?
Siwezi kukwambia mpaka niwaone uwanjani. Kwa sababu gani? Siwezi kuangalia kwenye mitandao. Kwa sababu gani? Tuliambiwa si wadogo ni bonge la mchezaji, lakini kaja kafeli. Tuliambiwa si nani kaja bonge la mchezaji, lakini kaja kafeli. Kwa sasa tuangalie ndani ya msimu tutakapoanza. Ndio sasa hapo ndio kama tukikutana tena nitakupa majibu.
Okay. Ngoma umwamini wewe Ngoma Fabrice?
Mpira wa Tanzania ni tofauti brother. Lakini kweli wachezaji wa Kongo kweli wanamudu mitihani, lakini mpira wa Tanzania una mbinu nyingi.
Watu wanaweza kumtengeneza ngoma akawa kama sawa dogo tu.
Kama sawa dogo tu ndugu yangu. Unajua mimi ni mpenzi wa kweli na napenda niongee uasilia. Kwa hiyo tusipende kumsikiliza bosi wetu au sio bwana? Huyu hapana, dakika 90 mchezaji ndio tutaona kweli tumefanya kitu.
Kwa Ahmed Ally asiwapambe mapema sasa hivi.
Ahmed Ally asitupambe. Matokeo yake Ahmed Ally anakuja kunyamaza kama alivyonyamaza kwa sawa dogo, kama alivyonyamaza kwa Ouattara. Sisi tunaumia mjomba.
Sasa
Jezi unanunua 40,000, jezi unaacha kodi ya meza kwenda kununua jezi, unatuletea Ouattara, unatuletea sawa dogo, unatuletea Kiombo. Ndio tutakwenda kwenye mashindano makubwa.
Lakini msimu huu usimuona vyombo vile viloletwa.
Kuja kwa vyombo sasa, unaweza ukapamba kabati ndugu yangu.
Unaweza kupamba kabati afu hamna kitu.
Hamna kitu we. Vyombo vya plastiki.
Sasa.
Unaweza ukapamba kabati lakini ndani vyombo vya plastiki. Wachezaji wamekuja, wamekwenda pre-season Uturuki, tunashukuru. Wamekuja waje tuonyeshe kile ambacho tunachokitaka.
Sasa. Tunasikia bwana tetesi Chama anahusishwa na upande wa pili mpaka sasa kwenye tetesi. Na yasemekana ndo namba 6 wanaomlingia wao.
Nakwambia hivi, mpira ni biashara. Wangapi waliondoka Simba? Kama wanamtaji waje mezani. Si uzuri wa Simba sisi hatubani mchezaji. Uzuri wa Simba hatumuumizi mchezaji. Mchezaji amekuja anataka maslahi. Chama aliondoka. Lucius aliondoka. Sasa je, kulibadilika mabadiliko? Simba sibaki pale pale. Shida kwamba tunataka kipato. Shida tunataka mpunga. Kwa hiyo wanaomtaka waje.
Yanga wanakaribishwa.
Yoyote anakaribishwa. Dogo dogo sasa unamsikia huko. Anatangaza bi moja na pointi zake kwa anamtaka mtoto. Tutamruhusu. Sasa timu gani ambayo inaruhusu wachezaji?
Sasa wana Simba mnahitaji usajili wa Fiston Kalala Mayele?
Kalala ni mchezaji mzuri. Kalala ni mchezaji mzuri. Mimi mwenyewe pia ni Simba lakini namkubali. Kwa sababu analijua goli kama alivyolijua Kagere. Mimi naumia Kagere alivyoondoka. Umeona bwana, lakini nani Mayele analijua goli. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Kuja Simba namkaribisha.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.